Kwa hiyo Fau, unamaanisha kwamba hapa unioni ama ni dharau? Alafu nisikilize Fau, haupasi kutembea tembea kama hivi. Jua wewe ni mke wa mtu mtarajiwa. Muda wote unazurura kama hivi, unaenda wapi?
Wewe nani kwani?
Unauliza kitu ambacho kipo wazi na kila kitu unakijua. Mimi ni mume wako mtarajiwa. Ila kwa nini kaka yako na dada yako bado wananipa wakati mgumu, haniletei majibu yaliyokuwa kamili?
He? Majibu ya nini?
Fau, si unajua kwamba nimeleta barua na ninachostahili nasubiria muda tu na wakati ufike.
Hiyo barua ulinipa mimi? Si unamjua ulompa? Yupo anakusubiri. Unaweza kaenda kumuoa yeye.
Haimaanishi kuleta barua kwa kaka yako ndio kumtaka yeye. Umenielewa? Alafu nikwambie kitu kimoja. Mimi ni mtu ambaye nataka nikuweke kwenye wanawake kamili. We bado sio mwanamke. Mwanamke kamili ni yule ambaye kaolewa. Ndio pale anapatikana jina la kuitwa mwanamke, ila we bado ni mwana tu. Fau, angalia sana hawa watu ambao wanakudanganya. Umenielewa? Mimi ni mtu ambaye najua thamani yako na kukuthamini. Kwa mwanaume yoyote ambaye katimia kama mimi, lazima ajue thamani ya mwanamke, na mimi najua thamani yako, ndio maana nahitaji kukuweka ndani. Kwa nini unakuwa kama mtoto?
Ukiniangalia unaona sijatimia. Sina miguu. Vidole vyangu viko nane. Masikio ukiangalia hayako vizuri. Kwa hiyo unamaanisha kwamba nikishakuwa na wewe sasa, hivi viungo vingine vyote vitaongezeka ukubwa, ambavyo vijakomaa vitakomaa. Nitakuwa sasa mwanamke, naweza kutembea barabarani watu wakaniona, si ndio?
Fau, nahisi umesahau kama kabla hujafa hujaumbika. Wewe kuwa hivyo sio kwamba umekamilika. Mimi nahitaji kwamba sio Mungu, ila nahitaji kuna sehemu nikuongeze na kuna sehemu nahitaji nikukamilishe Fau. Haimaanishi kwamba mimi nitakuongeza sehemu yoyote. Mimi sio Mungu. Lakini usidanganywe na maneno ya watu wa vijijini. Wale watakuchezea na kukuacha kwa sababu hawajui thamani yako. Lakini mimi ndo mwanaume ambaye peke yake najua thamani yako. Ndio maana nikaja kwenu kutoa barua. Kaa ulifikirie. Fau, kuwa basi.